Mtoto wa kiume ametengwa nyumbani, ametengwa katika jamii, ametengwa mashuleni, amewekwa kuwa mtu wa daraja la pili. Na sasa janga hili la ushoga na uharibifu ulioingia katika nchi yetu, tunapaswa wazazi waamke, walimu na walezi, makanisa na misikiti. Ushoga hauna dini na maadili hayana dini moja. Katika nchi kuna mambo ambayo lazima tuyakabili kwa pamoja. Tumsaidie mtoto wa kiume ili nchi yetu iwe salama. Unaonaje nchi ambayo haina baba au nyumba isiyo na baba? Taifa ambalo hatuna baba, hali yake itakuwa mbaya.
Ni kweli watoto wa kike sasa hivi wana mwamko mkubwa sana wa kusema kile wanachokutana nacho, lakini watoto wa kiume ni kama vile wanabaki nyuma sasa hivi. Unakuta hata shauri likija, unakuta mtoto wa kiume ukimuita kwamba nataka kukusikiliza juu ya hili jambo linalozungumziwa, mtoto wa kiume anaogopa kufika akihisi kwamba lile dawati sio sahihi, na wanaume wengine wanasema lile dawati ni la wanawake, lakini ukweli ni kwamba lile ni dawati la jinsia na watoto. Ina maana kwenye jinsia kuna mwanamke na mwanaume. Sasa ni kwa nini wanapata hiyo hofu? Ni kutokana na yale malezi na makuzi waliokuwa wakipewa kuanzia zamani, kwamba mwanaume hawezi kusema matatizo, mwanaume hatakiwi kupiga kelele anapoonewa, anapoumizwa, anapokutana na ukatili. Sasa unakuta baba wa aina hiyo naye kalea mtoto wake hivyo hivyo kwamba usiseme unapofanyiwa ukatili.
Chuoni wanapokutana wanafunzi wanakuwa wametoka maeneo tofauti tofauti, na hivyo kunakuwa kuna mchanganyiko wa tabia, wa mienendo yao ambayo sio mizuri. Na kwa hiyo jitihada ambazo huwa tunazifanya ni kuhakikisha kwamba kila wanaporipoti mwaka wa kwanza tunafika pale kwa ajili ya kuwapa elimu masuala mbalimbali, namna ya kujitunza wanapokuwa chuoni, masuala ya ukatili wa kijinsia, ili wasipotee na kukutana na tabia hatarishi ambazo wanazikutana nazo chuoni na kuharibika.
Ni rai yangu kwa wazazi kuendelea kuelimisha vijana kuhusiana na masuala ya rushwa ngono, lakini pia vijana kuepuka vitendo vya rushwa kwa sababu athari zake ni kubwa. Wapo vijana wengi sana ambao wameangukia kwenye virusi vya ukimwi kwa sababu tu ya kupata upendeleo fulani, hususani katika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo ni rai yangu kwa vijana waendelee kujiepusha na vitendo hivi, lakini pia zaidi ya yote watoe taarifa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na sisi ambao tunaongoza mapambano ya kupambana na vitendo vya rushwa tutawaelekeza ni namna gani bora ya kushughulika na vitendo hivi.
Leo tumeongea na vijana hapa, imekuwa mada nzuri. Tumeweza kushirikiana na serikali chini ya dawati la Central ambao tumekuwa nao mahali hapa, lakini pia tulipata daktari wa magonjwa ya akili na ameongea na vijana, lakini pia tulikuwa na afisa maendeleo ya jamii wa mkoa. Tumeshukuru sana kwa mwitikio wa serikali pamoja na taasisi mbalimbali zilizoshirikiana pamoja na sisi kwa ajili ya kumsaidia kijana wa kiume kuondokana na ukatili dhidi ya ulawiti.
Kuna vijana hao sasa hivi mtu anataka simu ya macho matatu, wazazi wake hawana uwezo, akifika huko anashawishiwa twende sehemu fulani ukafanya hivi. Kwa hiyo tumeanza nao kwa sababu ni beginner, wamekuja hapa chuo ndo wameanza. Kwa hiyo na sisi tunaanza nao wasije wakakutana na hivyo hivyo vitu huko wakafanya kushawishika.
Tunaomba viongozi wetu wa dini, sisi tupambane kuhakikisha kwamba tunawalea watoto wetu katika malezi mazuri. Jamii kwa ujumla nayo ifanye kazi hiyo hiyo, mashuleni huko kote hivyo hivyo, na serikali yetu tunaiomba kwa ujumla wake tuhakikishe kwamba tunasimama pamoja kushirikiana. Ni vita ya pamoja, taasisi zote za dini bila kujali madhehebu, kabila na nini, tupambane.